Hussein Masanza, meneja wa habari na mawasiliano, semaji handsome. Mambo vipi Masanza?
Naona vibe kama lote hapo studio leo.
Masanza, kabla hujaendelea, Jessica mbona amekupamba sana? Kuna ni
Na ngozi ngumu kweli kweli sasa hivi.
Ngozi imekuwa ngumu?
Na ngozi ngumu sana sasa hivi.
Kuna baridi?
Kwa hiyo
Au ni mambo ya soka yamekufanya ngozi iwe ngumu?
mamdogo. Sasa mpira wetu utauweza kuwa na moyo mwepesi unakwenda.
Kumbe ngozi ngumu kwenye mpira. Mimi nadhani ngozi ngumu kwa Jessica.
Akumbe ngozi ya mpira, mimi najua ngozi ya mwili.
Ngozi ya kustahimili mambo.
Saizi umekuwa
Ya, nimekomaa. Vipi mamdogo?
safi kabisa. Bana, tunataka kufahamu sasa, leo mna mchezo mgumu mbele yenu. Licha ya ushindani ambao huwa mmekuwa mkiuonyesha, bado Simba wamekuwa ni mwiba kwenu. Leo mipango ipoje?
Ya, ni kweli ni mchezo mkubwa, ni mchezo wenye hadhi kubwa. Tunacheza mechi ya ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club, timu ambayo imekuwa kusema kweli imekuwa mwiba kama ulivyotumia hilo neno, japo sijalipenda.
Ndio ukweli halisi.
Lakini ndio ukweli. Mara nyingi ambazo tumekutana na Simba tumekuwa tukipoteza, lakini pia tumekuwa tukipata sare kwenye ligi kuu hatujawahi kupata matokeo ya ushindi.
kabisa.
Lakini kwa kumbukumbu zetu mchezo uliopita, yani mara ya mwisho Singida Black Stars tumecheza na Simba ulikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho CRDB hatua ya nusu fainali, na tulipata ushindi wa kutosha kabisa goli 3-1. Kwa ni kumbukumbu nzuri na watu wakumbuke hivyo. Kwa hiyo tunaenda tunacheza na mpinzani ambaye tunamfahamu, tunafahamu ubora wake, tunafahamu madhaifu yake pia, lakini kia yote ya yote ni mchezo mgumu, ni mchezo mkubwa, na ndio leo imefika siku maalum ya kucheza mchezo huu, kwa sababu ni mchezo ambao ratiba yake imekuwa ikibadilika badilika kidogo kutokana labda na mwingiliano wa ratiba nyingine, lakini hatimaye imefika na mashabiki wa Singida Black Stars hapa nyumbani Singida wamekuwa na shauku ya kushuhudia mchezo huu mkubwa kama michezo mingine mikubwa. Na sisi kama timu, kama upande wa maandalizi, kila kitu kimeenda sawa sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Okay, kama kila kitu kimeenda sawa sawa, hongereni kwenu. Lakini vipi kuhusiana na hali ya wachezaji baada ya muda mrefu? Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo kwenye kikosi kwa hivi sasa, pengine leo tutarajie kuwaona au bado kuna wengine ambao tutawakosa?
No.
Kama nani?
Wewe ndio utuambie sasa, wachezaji wote wako sawa? Jambo la kwanza.
Okay.
Alafu jambo jingine kwenye ambao hawakuwepo hapo kuna Basogi, kuna Aucho, au wote walikuwa na vipengele.
Wachezaji wote wako sawa. Sasa vipengele vilishaisha au hamkupata taarifa ya Crown Media?
Ndio maana nikauliza kwamba sasa je, tutarajie kuwaona?
Okay. Kimsingi wachezaji wetu wako timamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji ambao walikuwa na changamoto, changamoto zao zote zimeisha, wakiwemo walikuwa na majeraha, ameongelea Lamin Jaju, Khalid Gego ambao wote hawakushiriki michezo takriban miwili ama mitatu iliyopita. Wako timamu. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tunaenda kumkosa mchezaji muhimu ndani ya kikosi chetu kwenye mchezo wa leo, Marouf Tchakei ambaye ana changamoto ya majeraha, yupo kwenye matibabu bado anaendelea kujiuguza. Yeye ni 100% hatakuwepo sehemu ya kikosi cha leo. Lakini nani anacheza nani acheze, hiyo ni mipango ya kocha. Mimi sina line up mpaka dakika hii, sijui nani anaenda kutupambania, lakini tunaamini benchi letu la ufundi linaweza kutufanyia selection nzuri kwenye mchezo huu na timu ikaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta matokeo ya ushindi wa alama tatu.
Masanza, ukisikia hizi kauli za mashabiki, of course ni mashabiki kwamba mnafungia baadhi ya wachezaji au mnaweka nje ya kikosi baadhi ya wachezaji kwenye michezo ya Yanga, lakini kwenye michezo ya Simba wanarudi, hili wewe unalizungumzaje sasa?
Mchezaji gani aliyekuwa nje ya kikosi kwenye mechi dhidi ya Yanga?
Aucho.
Aucho ni mmoja kati ya ambao walikuwa wanatajwa, hata wakati mlitoa taarifa alisema ni kwa sababu ya mchezo wa Yanga, lakini baada ya mchezo wa Yanga taarifa ikarudi kwamba amerudi na ataendelea na kikosi kama kawaida, na mashabiki kila mmoja unajua anazungumza lake. Sasa tunataka kusikia kutoka kwa upande wa Singida Black Stars, mnasemaje juu ya hiyo?
Sisi tuna focus sana na mipango yetu na mchezo ambao uko mbele yetu, na hatupendi kurudi rudi nyuma kwa sababu ni jambo ambalo tulishatolea taarifa. Si kazi yetu kuingia vichwani mwa watu na kuwaambia kile ambacho sisi tunataka wao ndo wakisikie, kwa sababu taarifa kuhusiana na wachezaji wetu wote wawili Amaso Basoji pamoja na Khalid Aucho, kwanza ni upotoshaji wa hali ya juu kusema tuliwafungia kwa sababu ya mechi ya Yanga halafu tukawafungulia kuelekea mechi ya Simba. Ni upotoshaji kwa sababu hata uelekeo wa hizi mechi Amas pamoja na Obasoji
Pamoja na Aucho.
walisimamishwa kwa maana ya Aucho ilikuwa ni issue ya nidhamu, lakini Obasoji ilikuwa ni tuhuma kwa ajili ya kupisha uchunguzi. Sawa sawa, eh? Na hao wote wawili adhabu zao pamoja na kutenguliwa maamuzi kwanza vilitokea kabla ya mechi, kuelekea mechi ya Coastal Union, wala sio mechi ya Yanga.
Tuhuma za kupanga matokeo.
Sawa sawa, eh? Na hata kufunguliwa, hawakufunguliwa baada ya mechi ya Yanga, walifunguliwa kabla ya mechi ya Yanga. Ilikuwa ni baada ya mechi kuelekea mechi ya Yanga yenyewe.
Ya Yanga.
Kwa hiyo hakuna uhusiano wote kwa kile ambacho kinaelezwa. Watu wafuatilie taarifa zipo, wafuatilie vizuri. Nadhani ile tu mpira wetu Simba Yanga Simba Yanga ndio kitu ambacho kimejaa vichwani mwa watu, saa nyingine kwa ajili tu ya kufurahisha nafsi zao, lakini sisi hatuwezi kuacha kufanya kazi, hatuwezi kuacha kufuata taratibu zetu za ndani kwa sababu tu ya mechi mbili. Tuna mechi zaidi ya 30 tunacheza ligi kuu. Ni 30 kwa ujumla, lakini pia tuna mashindano mengi tunashiriki. Hatuwezi kuhangaika na mechi mbili tu azifu kama ndio mechi mbili tunacheza peke yake. Kwa watu waheshimu kile ambacho Singida Black Stars tunafanya, taratibu zetu za ndani tunapochukua au tunapofanya ni kwa maslahi yetu wenyewe kama taasisi. Lakini hayo yameshapita.
Ndio.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote sasa hivi wapo kazini, wameendelea kushiriki program mbalimbali za timu na majukumu yao ya kila siku kama kawaida. Na mimi ningependa zaidi tujikite kwenye mchezo wetu wa leo kwa sababu ni siku ngumu kweli kweli kwa Singida Black Stars. Tunacheza dhidi ya mpinzani mgumu Simba, ambao sasa hivi imeimarika kweli kweli, ina Soa, ina Kibabage, ina Chama. Wewe nadhani ni Simba rahisi kucheza nayo namna hiyo? Kwa nadhani mechi ngumu na labda watu wana hamu ya kusikia zaidi kuelekea mchezo huu.
Na sio rahisi. Okay, sawa. Yuko George Magunga hapa na jambo anataka kuteta na wewe kabla hatujamaliza.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Masanza, mimi nina swali moja tu.
Kaka, karibu sana.
Wewe unafikiri ni kwa nini watu wengi wanakuwa na hii mijadala ama mitazamo ya uhusiano wenu nyinyi na Young Africans? Unafikiri ni kwa nini? Na sio uhusiano ambao watu wanaozungumzia kwa maana nzuri, labda ni uhusiano unaonyesha kwamba inawezekana ukawa, sijui nitumie Kiswahili kipi, lakini sio uhusiano.
Uliza swali kaka, acha kumuuma maneno. Mbona una wasiwasi?
No, nimekuuliza swali langu tayari nishalitanguliza.
Uliza swali kama lilivyo. Kwa nini watu wana sasa hiyo nadhani uwaulize hao watu wenye mashaka. Mimi sidhani kama kuna watu wana mashaka. Watu wote wana mashaka. Unaweza kukuta ni wapinzani wenyewe kwa wenyewe. Ukija upande wa Yanga wanatusema hivyo hivyo, nyinyi Simba si na nini mnawapa wachezaji tu wazuri Soa. Ukija kwa watu wa Simba yenyewe Yanga si na nini. Sasa nadhani ni hizo timu mbili ambazo ndio huwa wanashindana, na sisi tumewekwa katikati hapo, huku wanatupiga, wa huku wanatupiga. Lakini kimsingi sisi kama timu tuna focus na malengo yetu, tuna focus na kile ambacho tunakihitaji kwenye kama timu, na ndio maana unaona Singida Black Stars licha ya kwamba tumekuja ndani ya muda mfupi, mambo yetu yanatuendea. Tunapozungumza sasa hivi ni timu ambayo imepata uwanja wake wa kisasa na umeanza kutumika kwenye mashindano makubwa. Nadhani hii ndio mijadala chanya ya kuongelea. Ndio timu ambayo imechukua ubingwa wa kombe la Afrika Mashariki msimu huu. Tumeingia hatua ya makundi ndani ya muda mfupi katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ndio mijadala yenye afya. Hao wapinzani hata waendelee kutengeneza propaganda, hata waendelee kusemana, lakini sisi kama timu nadhani tupimwe kwa mambo yetu wenyewe tunayoyafanya, tupimwe kwa mafanikio yetu wenyewe ambayo tunaenda nayo. Nadhani hilo ndio muhimu zaidi kwa sasa.
Na wachezaji waliomba radhi baada ya mchezo wa Yanga kupita and then mkawasamehe kuelekea kwenye mchezo wa Simba. Hii kwenu nyinyi?
Umeona sasa? Hebu angalia vizuri hiyo taarifa. Waliomba radhi baada ya mchezo wa Yanga kupita.
Nimekuuliza wewe sasa.
Au umeisema, mimi ndo nakwambia, nimetoka kufafanua. Fuatilieni taarifa, hao wachezaji wameomba baada ya mchezo wa Yanga kupita? Hapana. Wachezaji wenyewe wamefunguliwa au wamesamehewa kabla hata ya mchezo wa Yanga. Sijui kama unanifahamu.
Okay.
Sasa umeona watu wanapo shape opinion, watu wana shape opinion mpaka hata watu wengine wanaamini kwamba ndio hivyo.
Sababu ambazo
Kwamba wale baada ya mchezo wa Yanga kupita wamefunguliwa. Wachezaji walifungiwa kabla ya mchezo wa Coast, wamekosa mchezo wa Coastal Union, lakini kuelekea mechi na Yanga walifunguliwa.
Kwa nini hawakuhusika kwenye mchezo?
Sasa hii ni mipango ya mwalimu. Sasa mwalimu atachezesha sisi tuna wachezaji 32 kaka. Mwalimu achezeshe wote kwenye mechi moja au mechi mbili. Nadhani hiyo ni mipango ya mwalimu, ni mipango ya kiufundi.
Ni wachezaji muhimu lakini kwenye timu.
Mimi sina mamlaka. Sasa muhimu, kila mchezaji kwenye timu ni muhimu, ndio maana watu wamesajiliwa. Nadhani tu kwa sababu ni masuala ya kiufundi, mimi siwezi kujadili mambo ya kiufundi, mwalimu anampanga nani, nani ampange.
Haya. Sawa.
Na ndio tukifanya hivyo mnaanza kusema viongozi wanaingilia benchi la ufundi.
Masanza.
Wanaenda kucheza mchezo aina gani, wanatumia wachezaji gani, wanakuwa nao mazoezini, wao ndio wanajua nani anaenda kucheza kwenye mchezo.
Ya, Masanza, tuhitimishe uwanja wenu wa Airtel Stadium bila shaka unabeba mashabiki wangapi?
Naam.
Ya, kwa sasa uwanja wetu kwanza upo kwenye hatua za mwishoni, tayari tumeshakamilisha kuweka viti kwa maana ya VIP, bado majukwaa ya mzunguko ndo tunapambana, tayari viti vimeshawasili Singida. Nadhani siku zijazo tutapata idadi capacity kamili baada ya viti kufungwa. Lakini tunatarajia kwa wastani wa kawaida ni takriban watu ambao watakuwa kwenye level city ni 5,000 mpaka 7,000.
Oh, jambo zuri hilo. Na kuelekea game hii, issue za tiketi zimekaaje? Zinakwenda vizuri?
Ya, vinaenda vizuri sana na niwahimize sana mashabiki wa soka ambao wako Singida na maeneo jirani na wale ambao wanasafiri kuja kwa ajili ya mchezo huu wanunue tiketi mapema. Uzuri tiketi zetu zinapatikana kokote pale kupitia Ncard, hata kama upo safarini unaweza ukaingia kwenye simu yako ukanunua tiketi yako, lakini ni shilingi 20,000 kwa majukwaa ya VIP na shilingi 10,000 kwa majukwaa ya mzunguko. Unapata nafasi ya kuja kushuhudia mechi yetu ya leo saa 10 jioni dhidi ya Simba Sports Club.
Tuhitimishe hivi, leo mnashinda ama mnafungwa?
Dakika 90 zitaamua.
Asante sana na siku njema.